Yeah, it's that Z, Super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Alaikum shehe wangu. Shwari.
Hapa Swadakta.
Arusha ile kurudia show mara tatu mpaka watu wakawa wanataka kuendelea tena kuperform. Wewe mwenyewe kasema da, sasa hapa inabidi tu nishuke kwa sababu muda uko unaruhusu na pia kuna watu wengine inabidi wapande kwenye jukwaa.
Muda ukuwa uruhusu ya. Ndio.
Hiyo imewahi kutokea mara ngapi kwenye show zako ambazo umewahi kuzifanya na ni wimbo gani ambao watu wamependa mara nyingi sana urudie kuperform?
Kiukweli unajua sometimes ni performance tu ambayo unawapa. Unaona kama uendelee kubaki stejini. Lakini nyimbo hizo zishanitokea nyingi kama Cinderella Pesha ikifanyika hivyo. Dishelele vile vile Single Boy ilifanyikaga hapa viwanja vya Posta. Vile vile nyimbo gani nyingine? Mwana vile vile ishanitokea.
Yeah.
Oh yeah, lakini hata hii Seduce Me vile vile ndio imetokea juzi Arusha. Yeah, kwa hivyo
Ni wimbo ambao umekuwa sana, yani umekuwa ni mkubwa kwa kipindi kifupi kuliko matarajio. I'm sure hata ya kwako mwenyewe jinsi ambavyo ulikuwa.
ni kweli kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa kwa muda mfupi, nyimbo ifanye vizuri sana.
Yeah. Leo nimesema kama jiwe la wiki, tutaizungumzia baadaye kidogo. Ila for now nataka tuzungumzie the way ambavyo performance yako inakuwa. Huwa una enjoy zaidi ukiperform kwa kutumia CD ama ukiwa na live band?
Mimi kiukweli na enjoy nikiwa nafanya live band. Nikifanya CD kiukweli inakuwa sio mimi kabisa stage kwa sababu inanifanya ni concentrate. Nakuwa siko free. Unajua ukifanya live band inanipa uhuru. Inanipa uhuru kufanya kile kitu ambacho nahisi kama naweza kufanya chochote, naweza kufanya. Naweza kuimba na mashabiki, naweza nikastopisha, naweza nikaambia wapunguze ile sauti ya muziki ili niweze kuongea na mashabiki. Yani hivyo yani.
Yeah.
Yani nakuwa niko huru. Kwa hiyo vile vile napenda niimbe nijisikie. Niimbe na enjoy. Yani naona kama naifanyia haki ile kazi yangu ya.
Hivi kuna tofauti ya malipo iwapo mtu anataka kulipa uperform kwa kutumia CD na uperform kwa kutumia band?
Kwa mimi mfanyabiashara. Kwa mimi mfanyabiashara, of course malipo ya CD na live band ni tofauti kabisa. Lakini vile vile it doesn't matter. It doesn't matter. Kwa muda mwingine inategemea na sehemu ambayo unatakiwa ni perform, kama ni uwanjani ama ni crowd ya watu wangapi na nini, unahitaji show iliyo bora zaidi.
Yeah.
Kama show iliyo bora zaidi nitafanya na live band.
Yeah.
Ili niweze ku maintain au kuongeza ubora wangu zaidi, watu wazima waone kitu gani Alikiba anaweza kufanya.
Kiba amekuja na Ommy Dimpoz.
Yeah yo.
Jamani.
Hatujategemea sana Dimpoz leo kuwepo kwenye Double XL for sure man. Nilijua sasa hivi uko zako Central. Nyuma ya bars. Unajua nimeshtuka kidogo nilivyoona vile.
Kumwona. Alafu naye amepiga kanzu nini? Umewaambia unatokea wapi? Umeuliza?
Ommy Dimpoz ametoka kwenye kisomo leo.
Oh.
Au katoka Kilingeni.
Albadiri.
Inakuwaje mzee? Happy belated birthday man.
Thank you, thank you bro.
Sasa birthday tena na polisi ikawa ni aje?
Yes.
Au ndo keki ilikuwa kule?
Unajua katika maisha yanayotuzunguka kuna vitu lazima ukubaliane navyo. Kwa sisi maisha ya kawaida. Yaani leo tunaweza tukawa tunaongea hapa, nimefika humu kasikia bwana Dazen wamemdaka pale.
Mimi sasa nitake mimi nimefanya nini Dimpoz?
Vipi? Asibontushize, alafu alikuwa anajua TRA anatizamana nao, kumbe anawakimbia kimbia.
Sasa ungejua mimi ndo mtu nailipa kodi sababu kila siku wanakuja. Unajua zile.
Sasa unaweza ukawa comfortable kwa sababu unajua si wanangu hawa.
Wewe wale wanapita kila siku yani.
Wanapita nini na nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini naweza kusema hayo mambo ya polisi siwezi kuzungumzia kwa sababu yako kwenye mambo ya sheria na unajua tena siruhusiwi kuzungumza chochote.
Upelelezi bado unaendelea.
Kwa hiyo tunaweza kuyaacha. Muhimu zaidi ni hili la kuja XXL.
Mami hataki tena kusafiri. Na kama akisafiri anapanda economy, kama swala ni kupanda ndege.
Na napata wasiwasi kwa kweli.
Kwa nini?
Napata wasiwasi kwa sababu mpaka sasa tunajiuliza au ni kwa sababu Ommy Dimpoz anasafiri sana, so watu wanabidi wamtilie mashaka, bata refu, maibiza, sijui mawapi.
Sio kweli.
Marekani ni kama unaenda Kariakoo tu yani wewe Ommy. Nini tatizo ndo hiyo?
Kwani Marekani la mwisho si tulienda na hali ile au?
Sasa watu wanasema Alikiba kitambo, wewe juzi juzi tu hapa
Huyo anaitwa Ali Ulaya.
vitu vingi unafanya.
Ndio hivyo, unajua kwenye maisha kuna mambo mengi pia unakuwa unafanya na nini na nini, nje ya muziki na nini. Kwa hiyo muhimu, umeelewa?
Na wale
Kama hivyo Ukimaliza Fiesta unaweza tena ukajiiba kidogo.
Unamuona ndo mambo. Ndo Ommy Dimpoz amebakia na hilo tu. Mara ya mwisho kufanya show ni wapi na ilikuwa lini Ommy? Yaani hauonekani sasa hivi kwenye majukwaa, hauonekani nini, ndo mambo yako ndo kama haya, ni trip kwa kwenda mbele. What's up?
Mara mwisho nilifanya wapi?
Kitu gani?
Show
Washington.
Anaitafuta.
Washington.
Ona mambo yake huyo. Eh? Ah, Ommy wewe. Ommy una kila haja ya kuwa central.
No, ilikuwa
Eh? Mara ya mwisho show wapi?
Hii show ilikuwa ya lini mwisho?
yeah?
Lini ilikuwa?
Hiyo Washington ilikuwa Labor Day, Labor Weekend.
Labor Day, right?
Ah, Labor Weekend juzi kati hapa, yeah.
Kwa juzi kati tu, juzi.
Ah, kwa hiyo hii ni baada ya wewe kuwa signed na Rockstar.
Rockstar, yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio show yake ya kwanza.
Mashavu kama yanaongezeka hivi.
Nimeona mashavu yanaongezeka mpaka mashavu yako yameongezeka kabisa, dimples zinazidi kuingia ndani. How is life lakini ukiwa Rockstar?
Nashukuru Mungu kwa sababu ushirikiano mzuri between wasanii, sio kusema pia management, na kuna vitu vingi ambavyo ukiwa unaenda hivi wanajaribu kukumbusha kuna kitu fulani, yani kuna ratiba unaziona tu zinakuja automatically. Yani kuna vitu vingi unaona kuna umuhimu nafikiri wa wasanii kuwa na management, kwa sababu management inafanya kazi kwa sababu yako. Ya, na wewe kama msanii inakusaidia, inakupunguzia mzigo fulani, kwa sababu huwezi kufanya kazi wewe mwenyewe kama mwenyewe. Nafikiri hilo ni muhimu zaidi, na naona saizi kuna management nyingi sana zinafanya kazi kwa niaba ya wasanii. Muona kama ile yetu pale ilianzia brand ya nguo.
Dimpoz bana. Ni lebo kubwa, ina wasanii wakubwa. So tuna expect kupata collab kubwa zaidi kutoka kwako. Kuna ambazo tayari ziko tayari?
Ya, kuna zingine ambazo tushaanza kuzifanyia kazi na pengine Mungu akijalia hapa baada mwezi huu au mwisho wa mwezi huu tukadondosha pia collab na nini. Kwa hiyo tayari nimeanza kufanya kazi. Unajua na yale mambo Dimpoz kimya sio nini. Kwa sasa hivi tayari niko kwenye management, watu washa kusaini, wana focus, wamekuchukua kama mwanamuziki. Kwa hiyo inabidi na wewe uingie majukumu yako 100% kama mwanamuziki. Kwa hiyo sasa hivi watu wataanza kuona zile kazi back to back.
Yeah. That's right. Ommy Dimpoz iko kwenye Double XL, Alikiba yuko kwenye Double XL. You heard inafuata right now, alafu inafuata time ya jiwe la wiki ambayo Seduce Me ndio imesimama pale kati, na of course tutaizungumzia zaidi ngoma ya Seduce Me na mafanikio ambayo imefikia hiyo ngoma ndani ya siku chache baada ya kutoka, na kipi labda kitakuwa kinafuata, sababu tuliambiwa Alikiba alikuwa na single ambazo ziko tatu tayari kuachiwa.
Wow. Kwa kweli.
So inawezekana mafanikio ya Seduce Me yalizipumzisha zile single nyingine. Uongo kweli?
Yep, ni kweli kabisa. Yaani uko sawa kabisa kwa sababu ya moto.
Uko sawa kabisa. Na Alikiba tunajua kabisa waga ni mtu wa kutoa jiwe baada ya mwaka. So Seduce Me itamfanya atoe jiwe jingine ama ataendelea kuisikilizia kwanza?
Wewe nani ujibu hayo maswali kwa sasa hivi au?
Asante.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z Super no Shima flow.